إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala afaaye kushukuriwa daima kwa neema nyingi alizotuneemesha, tukiwa na matarajio makubwa kwamba kwa kushukuru kwetu Mwenyezi Mungu atatuzidishia, sababu ndivyo alivyoahidi kwenye kitabu chake ya kuwa mukishukuru tutawazidishieni na mukikufuru basi adhabu yangu ni kali. Hatuna budi kumshukuru na kukumbushana juu ya hilo la kushukuru, bal na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kushukuru. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni nikijihusia nafsi yangu tushikamane na takwa. Tutakapotengeneza mafungamano mema baina yetu sisi na Mola wetu, tumejitakia sisi mafanikio kwenye maisha yetu ya dunia na ya kesho akhira. Binadamu yoyote asiyejenga mahusiano mema na Mola wake, basi amejitakia hasara ya dunia na ya kesho akhira. Usitarajie mafanikio kwenye dunia ya Mungu bila ya kufuata aliyokuletea Mungu. Mimi na wewe hatukujileta hapa duniani, sisi tumeletwa hapa duniani na Allah subhanahu wa ta'ala, na ile nidhamu aliyotuwekea Mwenyezi Mungu bila shaka ni nidhamu ambayo inaendana na sisi wanadamu, maumbile yetu, na itatufaa sisi na ni maslaha yetu ya hapa duniani na kesho baada al-maut. Sasa ukitoka katika ile nidhamu aliyotuwekea Mola wetu ukashika barabara yako, ushapotea na huwezi kufaulu, kwa sababu hii dunia si yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mwogopeni Mwenyezi Mungu, yani jengeni uhusiano mwema baina yenu na Mungu, fanyeni atakaokuwa kingeni nyinyi na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutekeleza na kufanya yale mlioamrishwa na kuacha na kujiepusha yale mliokatazwa, na mzungumze yaliyo mazuri. Yuslih lakum a'malakum, Allah atawatengezea mambo yenu, wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yutii llaha wa rasulahu, na yeyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, ashafaulu huyo mtu kufaulu kukubwa kabisa. Faqad faza fawzan adhima. Unwani ya khutba yetu, tutaendeleza mada yetu tuliyozungumzia Ijumaa ya juzi, sifa za mlinganiaji au mlinganizi, sifatu da'iya.
Na kwenye khutba yetu ile ya kwanza kuhusu hili tulieleza reason, sababu ya kutaka kuyaeleza haya ni kwa sababu umuhimu wa walinganizi katika jamii, ndio wanaotazamwa na wanaotegemewa katika kuulekeza umma kwenye barabara ya sawa ya kuwakumbusha watu Mola wao na dini yao na ni yapi aliyofundisha mtume wao kwa ajili ya maslahi yao ya dunia na ya akhera. Watu hawa ni watu muhimu, hawa ndio waliowarithi manabii kwenye kazi hiyo. Hivyo basi haya tunayoyazungumza zaidi twawalenga wao, na ikiwa naamini kwamba kila Muislamu ni mlinganizi au ni dai ya kivyake popote pale alipo, haya maneno vile vile yatamfaa. Twawalenga wengi katika wale chipukizi, maneno ambayo yanaweza yakawanufaisha sana kwa wale wote wanaotaka kunufaika. Ikiwa Ijumaa iliyopita tuliyazungumzia kuhusu sifa, basi na leo tutachagua tena lingine, mmoja katika sifa ya mlinganizi. Hii tutakayoieleza leo ni moja katika sifa muhimu sana, na sifa yenyewe ni kuwa mlinganizi mwenye kufaulu katika da'wa yake, sifa yake anakuwa ni mtu mwenye manhaj, sahibu manhaj. Hili neno manhaj hatutotaka kwenda kueleza wanachuoni walivyolieleza, kwa sababu hili neno ukilitafsiri kwa lugha ya Kiarabu waeleza kuhusu barabara maalum au njia iliyo wazi, lakini ukienda ukilieleza kisheria utapata wanawachuoni wamekwenda deep zaidi, na kila mmoja ameleta maana itakayofanana na maudhui yake. Kwa mfano azungumzia uchumi, neno manhaji litakuwa laingia mahali gani kwenye kuzungumzia uchumi? Kwa mfano azungumzia siasa, neno manhaj katika siasa litaeleweka vipi? Kwa mfano azungumzia dawa, neno manhaj katika dawa litaeleweka vipi? Lakini kuzungumzia kwa ujumla, ili kila mmoja afahamu, manhaj ni njia au nidhamu maalum ambayo mtu mwenyewe anaifuata katika kufikia malengo yake. Narejelea, tunachokikusudia leo manhaj, kwamba dai au mlinganizi mwenye kufaulu ni yule ambaye katika dawa yake ana nidhamu, system, ndio maana yake, system maalum anayoifuata ili afikie malengo yake, yani kajipanga kwenye nidhamu maalum. Ndio makusudio ya kwamba daia, moja katika sifa zake ni mtu mwenye manhaji, yani mtu mwenye system maalum na nidhamu maalum anayoifuata kufikia malengo yake anayoyakusudia kwenye dawa yake. Sasa huyu mtu mwenye malengo haya, ukitaka kumjua kwamba huyu kweli ni mtu mwenye manhaj maalum au system katika dawa yake, mtazame kwenye haya yanayofuata. Kwanza, marji yake Quran, Sunna. Yeye anataka kuwalingania Waislamu wote duniani na wanadamu kwamba chimbuko la kuchukua sheria sisi, chimbuko la kuchukua ahkam, kwamba hili lafaa na hili halifai, hili ni halal na hili ni haram, hili ni zuri na hili ni baya, ni Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna. Na ukitaka kumjua mtu ambaye hana manhaj, utamuona yuwayumba mara hili mara lile, na utamuona zaidi ni mtumwa, mtumwa wa maneno ya wanadamu, maneno Ya mashekhe, maneno ya watu, hakupeleki kwenye maneno ya Mungu. Bali la kusikitisha, kuna baadhi maneno ya wanachuoni kwake anayapa umuhimu zaidi hata kuliko maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Weza ukamweleza mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi ni wanavyotufundisha, akwambia lakini mwanachuoni fulani asema hivi. Wala kusema kwetu huku ili watu wapate kufahamu, si kudharau maneno ya wanawachuoni. Tuyasema haya kufuata maneno ya hao wanachuoni wenyewe. Hao wanawachuoni wenyewe wasema, mkiona maneno yetu yamekwenda tofauti na maneno ya Mtume, basi shikeni yale ya Mtume, ndiyo yetu, hiyo ndiyo njia yetu. Huenda sisi ndo tuliokosea au tulioshindwa kufahamu. Na ili muelewe kwenye maneno ya Mungu au maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wanawachuoni mwisho lazima watofautiane, kwa sababu kila mmoja kapewa upeo wa akili kwenye kufahamu mambo. Nyinyi mwaweza mkajiuliza maswali, wai kutokea tofauti za wanawachuoni na wote watoka kwenye Qur'ani na Sunna? Ni kwa sababu wametofautiana kwenye kufahamu. Aidha inaweza kuwa ni ufahamu, inaweza kuwa labda ni lugha iliyotumika, watu wakatafsiri kila mmoja alivyoelewa kilugha. Inaweza kuwa baadhi yao labda haikuwafikia ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa daia yeye yuko marin, anaweza kujiweka mahali ambapo hatokuwa kapelekwa kichwa mchunga tu kwa sababu mashehe au wanachuoni wamesema. Hapana, yeye mwenyewe kwa akili yake anafahamu kilichozungumzwa, lakini hamu yake yote mwisho anawaregesha umma kwenye yale yote wanaoyafanya kwenye Qur'ani na Sunna. Ninachokimaanisha hapa, wengi katika sisi leo tumetawaliwa na maneno ya wanawachuoni. Mtu atakaa kwenye muhadhara wake mwanzo mpaka mwisho, edha yuwahalalisha jambo, yuwaamrisha, ama yuwakanya jambo, yuwaharamisha, na hakupi hata aya. Yeye akusomea maneno ya wanawachuoni bila ya kukurejesha kule walipochukua wanawachuoni. Inaweza kuwa wamekosea, inaweza kuwa hayo una ujasiri kuwa mkali wewe, kuna wanawachuoni wengine wameelewa tofauti. Sasa ikiwa kuna watu walielewa tofauti, wewe lazima ujue namna ya kuamiliana na hayo masala pia, ili uyape mambo kadiri yake na kiasi chake. Usionekaniwe kwamba yale unayozungumza wewe kutegemea wale wanawachuoni wako ndiyo haki isiyokuwa na shaka. Inawezekana haki ipo kwengine, haipo hapo. Sasa utajua namna ya kudili, namna ya kuamiliana na zile nusus, namna ya kuamiliana na zile aqwal. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, mlinganizi mwenye manhaj, alama ya pili yake utamuona ni mjuzi, anafahamu wake, ulimwengu wake, maisha anaoishi, mazingira yaliyomzunguka, matukio yanayotokea. Kwa nini? Kwa sababu anataka kujenga hukumu ya yale yote atakayoyazungumza, aidha akiwa yuamrisha au yuwakataza, kulingana na ule wakati anaoishi. Anaelewa ule waqi. Sijui waqi nizungumze kwa lugha gani ili kila mtu wa kawaida aelewe. Waqi ni kwamba yuaishi zama zake, yuaishi 2023, yuaishi Mombasani, ajua kinachoendelea Mombasa, ajua jamii ya Waislamu Mombasa wana matatizo yapi yanayowakabili, ajua Waislamu wa Mombasa kipi wanachokihitaji, ajua Waislamu wa Mombasa kipi kinawapa wao matatizo. Yeye kama mlinganizi hilo analielewa. Ili iweje? Ili asije ikawa yeye mazungumzo yake yapo 1990s huko ama 80s au labda miaka 800 iliyopita, azungumzia watu kwenye ulimwengu wa mwaka 2023.
Watu watamsikiliza kwa sababu aya nyingi anazitoa na hadithi nyingi, lakini yale anayoyazungumza yeye umma hauna haja na yale. Kuna mambo muhimu zaidi umma unahitaji kusikia na kufunzwa yanayowatatiza wao, aidha katika masala ya kijamii au katika masala ya kiuchumi. Leo simu ngapi tutapigiwa seo kuhusu tu tutaamiliana vipi na hizi bank leo za Kiislamu? Simu wallahi kwa siku shekhe ukose simu mbili tatu, nakwambia nataka kuchukua mkopo Gulf kununua gari, lakini wameniambia haya mambo watu umma leo wanahitaji. Jana kuna mmoja ameniuliza, je, naweza kuchukua insurance kwa malori? Sio gari za kawaida, lakini gari za kazi. Mimi nafanya transport, je, naweza kuchukua insurance gari zangu zikianguka insurance nilipia? Nataka kujua Uislamu unasema nini. Napiga mfano muelewe ninapozungumza kwamba dai mwenye manhaj iwaishi ulimwengu wake, ni mtu anayefahamu matatizo ya umma. Sasa mimi niwapigie mfano mdogo tu tunaokabiliwa sisi leo Waislamu nayo sasa hivi hivi ninavyozungumza na nyinyi, ambayo yatingisha akili za watu. Ilikuwa iwafanye hata hao maduati wasilale, wafikirie njia gani wataweza kukaa pamoja na kuweza kutafuta suluhisho ya haya yanayotukabili. Ushoga, mukhaddarat, usago, haya mambo leo yanatukabili, na si kwa zamani ilikuwa hayapo, lakini twaishi katika ulimwengu wale mibwenyenye na wale wanaohukumu dunia wanataka mambo haya yaonekaniwe ni mambo ya kawaida. Msishtuke kusikia kuna harusi wanaume wawili wanaoana. Msishtuke kusikia kuna harusi wake wanaoana. Msishtuke kusikia mtoto mdogo Ali ama Omari ama John wa kiume ataka awe mwanamke. Wakapanga mikakati hiyo. Thibitisho LGBTQ, na nyote mfahamu, hatuna haja kufanya sharh. Thibitisho Charles Law, kanuni ya tifla ambayo inataka kuingizwa kwenye mashule. Yote haya ni katika changamoto tunaokabiliwa nazo kama umma. Nyinyi mwataraji maduati wanaoita watu kwa Mwenyezi Mungu wafaa kuwa wamelala na wameghafilika kiasi cha kuwa wasielewe kwamba hili ni janga la kabili umma. Tukose kisha tuwakusanye watu msikitini, iwe hatuna mada, tuzungumzia tofauti ya kutingisha kidole, tofauti ya kusoma khitma, tofauti ya kuvaa suruali ndefu na fupi, yani mpaka mtu povu limtoke, yani huyu kisha ajiita yeye mlinganizi. Hali nikisema hivyo huwa namaanisha hayo hayana umuhimu? Hapana. Lakini mdai anaangalia ule ulimwengu wake, kitu gani umma unahitaji kuambiwa. Haya ninayozungumza msione ni habari na poyoko tu, ninazungumza tu. Kama utakuhakikisha, nenda mitaani kule, nenda kwenye mashule. Mimi nimekwenda, sina haja kutaja shule gani, najua shule fulani usago kwa group wamejiunda wanawake wa Kiislamu na wanafanya usago. Sikwambii kwenye boardings. Wangapi Sheikh? Walimu wallahi wameshikwa, walimu wa kuhifadhisha Qur'ani kawaliwati watoto wa kiume. Mwalimu mmoja anawafanyia liwati watoto 10, 8, wote anawaharibu. Yapo yanaendelea. Mukhaddarat unamaliza vijana wetu kwenye mambo yote ya kijamii, ya kisiasa, yote dhulma zinazofanyika hapa. Hutarajiwa wale maduatu walinganizi, wale ambao kweli wana sifa za mafanikio katika dawa yao na wale ambao wana system na manhaj katika dawa yao, wawe wao watayafahamu haya. Usije leo ukawafungulia watu wawasomea watu maneno shekhe kayazungumza miaka 800 iliyopita, kazungumza kwa kulingana na wakati wake ule. Wewe unayachukua una copy alafu una paste, unakuja kuwaeleza watu leo hivi ndivyo shekhe yule kazungumza haya maneno wakati wake, sisi yale leo hayatufai. Wewe una yapi yako? Hawezi kubadilika kwa sababu yeye ni mtumwa wa maneno ya watu. Maneno ya wanachuoni kwake ndio kila kitu.
Basi hata miaka 1000 iliyopita yeye atakopi yale yale na atakwambia wala sio aya wala hadithi. Kwa hiyo hana mawazo ya kuweza kufikiria vipi atatoa hukumu ya kisheria kwenye Qur'ani na aitabikishe kwenye ulimwengu wa leo. Akupe hukumu akwambie aidha kwenda kuchukua pesa banki fulani inafaa kwa namna hii au haifai kwa namna hii. Hana huo uwezo. Anaweza kupa jawabu ya mkato tu sababu kasoma kitabu fulani, pengine sivyo mambo alivyo, kwa sababu yeye haishi ulimwengu wake. Mwaka 2023, lakini yeye yuishi na fikra za miaka 800 Hijri. Tatu, yuqaddimu al-awlawiyat, anajua kutanguliza yale yenye aulawia, anajua ni yapi yale yenye yafaa kutangulizwa, first priority, anaelewa. Nimepambana na jitu tariku sala, na wakati huo huo ni mlaji marungi na bangi. Sasa dai ya mwelewa mlinganizi anajua ataanza na nini, lipi la muhimu nianze naye huyu mlaji marungi na wakati huo huo haswali. Nitaanza naye nimwamrishe kuswali kwanza, ama nitamuingilia kwenye marungi yake? Yule dai mwenye fahamu anajua la kutangulizwa ni lipi. Swali ni moja tu, mlaji marungi anayeswali, anayefunga, anayetekeleza arkanul Islam si kafiri. Anaweza kufa na marungi yake na sigara zake na ikampata yeye shafaa ya Mtume, shafaa ya Mungu au msamaha wake Allah, na akaenda peponi. Hilo lipo kwenye dini na lawezekana, madamu yeye hakufa na shirki yoyote, alikufa na madhambi tu, yaelewa. Lakini je, muonaje afe haswali? Muislamu afe tariku sala, atakwendaje mbele ya Mungu? Sasa mimi kumuokoa kwangu huyu kama mlinganizi, nianze naye nimuonyeshe umuhimu wa swala kwanza aswali, ama nianze naye na kumkanya asile marungi na sigara? Ndio nikasema kujua kufanya dawa ni muhimu hata kuliko kujua halali na haramu. Leo watu wengi wanaweza kujua halali na haramu. Wajua, ukijua halali na haramu ni kwamba wewe utalifanya lililo sawa na uache ambalo si sawa. Lakini ukiwa hujui kufanya dawa, waweza ukazungumza neno ukawatoa watu kwenye dini. Waweza ukazungumza neno ukawatishia watu dini, badala ya kuingia watu wakakimbia. Ipi afadhali? Ndugu zangu, wacha nikae kidogo, yaliyobaki tuyamalize kwenye khutba ya pili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Al-Kaaba alipotumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipohamia Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam, haikuwa kwa namna ilivyojengwa na Nabii Allah Ibrahim. Ile Al-Kaaba imejengwa ikavunjwa ikajengwa tena hivyo yani. So wakati Mtume yuko Madina haikuwa katika namna ilivyojengwa na Nabii Allah Ibrahim. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Nana Aisha, lau jamaa zako si wageni katika hii dini, ningeivunja ile Al-Kaaba nikaijenga vile vile ilivyokuwa kwa Nabii Allah Ibrahim, lakini sitofanya. Kwa nini hatofanya? Haifai kufanywa? Yafaa kufanywa, lakini nahofia jamaa zako wasiseme Muhammad yuaivunja Al-Kaaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam amechunga akili za watu, akaacha kufanya jambo lifaalo kufanywa, lakini kuhofia watu asiwabadilishe mawazo yao na fikra zao. Kama yomwambia itafika time twaweza kulifanya hili na hatari hiyo isiwepo. Na hivi ndivyo wanavyotakiwa daia. Ibn Taymiyyah wakati wa Tatar waliovamia Iraq walikuwa na nguvu, Waislamu wote ukiwaogopa. Yani ilifika mahali wale watu wanamaliza, wanaua, wanaleta ufisadi. Basi siku moja waliketi mahali wakawa wanalewa. Walitoka vijana wenye hamasa wakaenda kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah, wakamwambia tunataka kwenda kuwavamia wale vile wamelewa, Tuwapige. Sheikh akamwambia wacheni walewe. Kulewa pamoja kuwa ni haramu, lakini ni hafifu kuliko yale ambao watakwenda kuyafanya mkenda mkiwaamsha. Mkenda mkiwaamsha hawa, mtawarusha lile pombe, wataingia majumbani waende wakafanye, wakawaharibu dada zetu na mama zetu na waue watu. Kwa hivyo bora wabaki wakilewa. Hii ni fiqh ya watu waliojua ni lipi lafaa kutangulizwa. Leo wakusanya watu msikitini, waelezea watu tofauti za itikadi ambazo zimepitwa na wakati, mambo ambayo hatusemi hayaelezwi. Eleza wanafunzi klasini mambo yanayofaa kuelezwa talabatu ilm kwenye class. Wewe unakwenda kueleza amatan nas msikitini, ni akili gani hiyo? Unakwenda kuwaletea watu tofauti za masahaba, watu hawaelewi maneno ilikuwa wafaa uyazungumze kwenye jopo la mashekhe nyinyi wenyewe, unakwenda kuyapeleka kwenye amatan nas. Kama dai ya malengo yako ni nini wewe? Ali radhiallahu anhu anasema zungumzeni na watu kwa kiasi cha fahamu walizonazo, msiwafanye watu kesho wakakufuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo daia, sifa ya tatu ya kuwa yeye ni mtu wa manhaj, ni mtu anayejua kutanguliza, kuangalia the first priority ni nini kwenye mujtamaa tunaoishi leo. First priority sisi kama maduat ni hatari hii inayotukabili haya maasi, ama first priority ni kupingana sisi kwa sisi kwenye furu'ul masail ya kifiqhi. Hiyo nitawaachia nyinyi, kila mwenye akili yake afahamu. Yani muhimu leo, tabu kubwa tulionao sisi leo Mombasa ni kwa sababu kuna wengine hawakunuti alfajiri, wengine hawakunuti, wengine wasoma maulidi, wengine hawasomi maulidi, wengine. Hii ndio shida kubwa. Kwa hivyo tung'ang'ane kwenye haya, sio ama matatizo ni kwamba leo watoto wetu wageuzwa kuwa watoto, kuwa wanawake, kuwa makhanifi. Ama leo tatizo ni kwamba dhulma zimeenea zafanyika ndani ya majumba yetu. Ama matatizo ni kwamba leo usawa uko ndani ya mashule yetu. Haya ndiyo kukabiliwa na kuzungumza, bali wafanye hao viongozi na maduat wakae meza moja kuangalia jambo hili, ama bado tutabaki tu kuzungumzia furuu katika masala ya fiqh na kuteta baina yetu na kutukanana. Hata mwenye akili yake haya atafahamu, na kama hufahamu utafahamu tu kwa nguvu utafahamu, sababu haya tunayozungumza ni Kiswahili na ni maneno ya kuingia akilini na mifano tumeyapiga. Mtume sallallahu alayhi wasallam yomtuma Muadh kwenda Yaman, angalia anamwambia nini? Ya Muadh, innaka ta'ti qauman ahla alkitab, huko unapokwenda jua, fahamu unapokwenda unakwenda kwa watu wa Kristo. Ehe, ya Rasulullah, nini nifanye? Anamwambia kwa sani yako, jambo la kwanza utakalokwenda kuwalingania shahadatu an la ilaha illa Allah, usianze na lolote lingine, achana na mambo mengine yote. Usiende ukaanza oh hili kwanza wathibitishie kwamba Mungu ni mmoja na ndiye anafaa kuabudiwa, kwa sababu hawa ni Wakristo wanaona Yesu ni mwana wa Mungu. Wakikukubali juu ya hilo, nenda kwenye step nyingine, tadarruj. Nenda sasa waambie habari ya swala, umuhimu wake. Wakikubali hilo, nenda waambie kwamba kuna nazaka. Nyinyi muonaje ingekwenda tu, akifika tu waambie matajiri, mali zenu wapelekeni maskini nusu. Fikirieni nyinyi wangeanzaje hao watu? Lakini kama wataamini na wataswali, kisha itakuwa rahisi watu kutoa pesa zao maskini walishwe. Lakini huwezi ukaenda ukaambia watu toeni pesa mpeleke maskini wakati hawaelewi ni nini. Hii takdimu alawlawiyat na tadarruj katika masala kama haya. Lazima umma leo tuwazungumzishie yale ambayo umma wenyewe unahitaji kusikiliza. Watu wamedangana, kila mtu leo ana wasiwasi na mtoto wake kwenda shule, sababu ile Charles Law ikipita ile kwenye mashule, watoto wetu ndio watakaosomeshwa upuzi na uchafu na madhambi na uzinifu na yote watasomeshwa, na hao ndio watakuwa vijana wa kesho. Hapa tutalegezewa mikono na wanaume barabarani mustakbal tusipochunga hapa. Zitafanywa harusi za wake na wake na waume kwa waume, na wakati huo nyinyi mkazana tu khitma haramu, sio maulidi, sio nini, bado tu mkazana kule tu. Haya maneno tukiyazungumza wengine wao hawataka kutuelewa, sio kwa hawatuelewi, wanaelewa.
Lakini ni vile vile kwamba wengi wetu tumetawaliwa na fikra za watu na fikra za vyama na fikra za mikao, mpaka ile kweli hatutaki kuiona. Yale mnayotofautiana tofautianeni, lakini yale ambao nyote mwashirikiana, hivi kuna tofauti kuhusu ushoga kuwa ni haramu? Mbona hatuwasikii mkiwa wakali kwenye hayo? Mbona hatuoni maandamano juu ya hayo? Mbona hatuoni vikao vya kuzungumzia hayo? Vipi tutaweza kuzuia, kulinda jamii yetu na masala kama hayo na mengi mengine ambayo tutaweza kuyazungumza? Ndugu zangu, nafikiri message imefika. Daia mwenye manhaj, huu ndio mfumo wake, Qur'ani na Sunna. Yuishi kwenye ulimwengu wake, anajua kutanguliza lile la muhimu zaidi kuliko ambalo ni la muhimu. Inaweza kuwa yote ni muhimu, lakini moja ni muhimu zaidi kuliko lingine. Yote anayafahamu, na watu wakenda kwenye njia hii, anaweza kuwavuta watu na akawashika watu, na tukawaacha umma ala wai, wako kwenye awareness ya kuelewa yanayowakabili. Lakini ikiwa watu watakuja msikitini wasikie khutba aljumaa mwanzo mpaka mwisho, nimekaa kumzungumza mtu fulani ni hivi, fulani ni hivi, nusu saa unaopotezea watu wakati wao. Na la kusikitisha, maratibu nyote mmekaa tu msubiri ishe, kila mmoja akale wale mwamsikiliza. Wallahi mnamshika, mnamwambia shuka, haya maneno tumechoka nayo, tunahitaji kuambiwa yatakayotufaa sisi hapa duniani na kesho akhera. Masala kukaa kwenye mimbar utueleze kuhusu fulani fulani, hayo ni mambo yenu, fungeni chumba kule, nyinyi mashekhe piganeni mangumi na makonde, mkimaliza sisi twataka kuelimishwa. Sallu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma ani sahabati rasulillahi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن وأخرجنا من الظلمات إلى النور. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وأقم الصلاة.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.